Langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na hapa nipo katika kijiji cha Nyabisindu na hapa ni kitongoji cha Mkitangaro. Katika senta hii bwana, katika kupita nimeona kuna ndugu zangu ambao wako hapa, na mimi kama kawaida huwa kazi yangu ni kuzungumza ama kusema na ndugu zangu. Wao wana kitu gani cha kusema, lakini pia kama wana ujumbe basi wa kunituma mimi nitaupeleka kwa wahusika moja kwa moja. Sasa hapa nitaongea na mmoja baada ya mwingine ambao watakuwa wako tayari kuzungumza. Kuna brother hapa, afu nitarudi kwa mzee. Kuna brother naona yuko tayari, mdoto alikuwa ananipiga jicho anataka kuzungumza kabisa. Mambo vipi?
Na salama habari.
Sasa unaitwa nani?
Mimi naitwa Edison Paul Nyarushumba.
Bana, sisi tumefika hapa kwenye kijiji chenu. Lakini sisi kama kawaida, sisi kazi yetu ni kuzungumza na nyinyi ndugu zetu, kwa sababu sisi tupo katikati ya serikali pamoja na nyie wananchi. Wananchi mkizungumza, sisi tunapeleka kwa serikali, serikali ikizungumza tunaleta kwenu. Una kipi cha kuzungumza? Lakini anza na utambulisho wako.
Kitambulisho, mimi naitwa Edison Paul Nyarushumba. Na mkazi wa Mtangaro, kijiji cha Nyabisindu.
Mkazi wa hapa hapa. Labda una kitu gani cha kuzungumza?
Cha kuzungumza mimi hapa, maji
Kuna mtu kaniambia mnachota mabondeni huko.
tunachota mabondeni na maji tungetoka tunapata kwenye karibu na barabara, maana tunahangaika kwenda bondeni.
Mabondeni.
Wengine nakuta ni watu ambao hawajiwezi kwenda kuchota maji, wazee, wajawazito.
Wazee, wajawazito.
Kwa hiyo na maji tunahitaji.
Kwa hiyo ile sera ya kumtua mama ndoo kichwani huku bado haijafika.
Bado kabisa, yaani bado haijafika.
Hebu sema na waambie sasa wafanyeje?
Jamaa, naomba mjitahidi kabisa, mtufanyie maji yaje kijiweni, maana nyumbani kabisa kwenye kaya zetu.
Kijiweni au nyumbani kabisa? Ila akifika hapa kijiweni pia watakuwa wamerahisisha.
Yaani ndio hapa nahisi.
Hapa kijiweni takuwa merahisisha, ni kweli.
Utakuwa rahisi.
Umemaliza?
Nimemaliza, sina.
Maliza na majina tena.
Naitwa Elison Paul Nyarushumba, mkazi wa kitongoji cha Mtangaro, kijiji cha Nyabisindu, Mtanzania halisi, wilaya ya Ngara, kata ya Kagera,
Mtanzania halisi. Ya Kabanga. Kata ya Kabanga. Kata ya Kabanga Kagera.
kata ya Kabanga, wilaya Ngara, mkoa wa Kagera, Tanzania halisi.
Wilaya ya Ngara. Sawa. Nizungumze na wengine kwa haraka haraka. Kuna mzee wangu hapa. Kaa tu mzee wangu. Ajira wazee wenyewe ni hazina bwana. Wakati nakuja hapa kuna mtu nilikuwa naongea naye nikamwambia mimi marafiki zangu ni wazee kama wewe.
Sawa.
Mzee kwanza shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Gilbert Gereso Mushitu.
Simamia TV tumekuja hapa. Tunataka kuzungumza na nyie ndugu zetu. Tujue leo mna kipi cha kuzungumza. Wewe una kipi?
Mimi shida yangu hiyo nayo. Mimi kwa sasa hivi mimi nizaa watoto sita. Wote sita,
Wana familia zao unamaanisha?
watano wana familia zao.
Watano, bado mmoja.
Mmoja yuko nasoma. Sasa huyo
Anakaa huko huko shule. Anakaa huko huko shule.
yuko shule.
Kwa nyumbani unaishi peke yako.
Yuko Geita.
Nyumbani unaishi peke yako.
Na mjukuu. Sasa baada ya kuona mjukuu
Naye anasoma.
naye anasoma, anataka kumaliza la saba. Na mwenyewe anategemea kwenda kumaliza la saba aende Dar es Salaam kwa mama yake.
Kwa hiyo huyo ndiye alikuwa anakusaidia kuchota maji.
Ndio kwa nilikuwa nasaidia kuchota maji.
Akiondoka.
Maji yapate.
Haya sasa.
Maji apataje?
Sasa kuna kale kampango kale ka serikali wanasema tunamtua mama ndoo kichwani, maji tunakuletea mpaka nyumbani. Unakahitaji au?
Sasa mimi nilikuwa naomba,
Si kwenye kurahisisha hapo maji yafike nyumbani.
unasikia? Hapa kwetu ni pazuri.
Na mimi nimeona.
Kwa mfano pale nyumbani kwangu ni pazuri kweli. Hata maji yanaweza kukaa. Ni pazuri.
Ila mpaka uombe sasa au?
Niombe serikali inisaidie.
Serikali hii
Tulia semesha.
Ikusaidieje sasa?
tulia, hebu acha zako
Yalete hapa kijiweni ambapo nimekukuta au nyumbani kabisa? Wewe unataka wapi? Kati ya kijiweni au nyumbani?
Sasa mimi mwenyewe sasa wote.
Sasa tunaomba wewe kama wewe kwanza. Au unaombea jamii nzima? Ya hapa. Si ndio? Kuhusu maji.
Ni wote.
bana mtangaza.
Haya, maliza sasa kuhusu maji, maliza.
Na ni kwa wote.
Kwa wote.
Maji yafike Mkitangalo.
Kwa wote.
Sawa. Mtazamaji, nimepiga stori na mzee. Unajua mimi hawa wazee waga ni marafiki zangu sana. Na afu wanakuwa na maneno mengi hawamalizi. Sasa mzee, nikitaka tuendelee kuongea hapo atanifanya nisiende kwingine. Sasa ngoja niangalie mwingine wa kuzungumza naye. Mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Christmas Julius Kasura.
Naona mambo mengi yamezungumzwa. Sasa sijajua una kipi.
Mimi lengo kubwa nashukuru sana kwa kupewa fursa hii. Lengo langu hili, sisi hapa tuna wazee sana, tuna mabonde, tuna tatizo la maji. Maji yani hatuna, tunahangaika sana. Maji tunafuata kama kilomita 7 hivi. Yani mimi tunaacha
Kwa mnaacha kazi, mnafanya kazi ya maji.
tunafanya kazi ya maji na hususani kubwa, yani tuna wazee tu, hiki kijiji tuna wazee, kijiji chetu hakina maendeleo. Tunaomba msaada kweli, yani mtusaidie maji yawe karibu.
Kwa mzee anatupia dumu kichwani, anaingia huko bondeni.
Wanaingia bondeni, tumepewa wajawazito, wagonjwa wote yani na yani mimi lengo kubwa ni maji, yani hasa kubwa lengo kwa shida kubwa ni maji.
Wajawazito, wagonjwa. Hebu sema nao sasa unataka nini kwenye maji hapa?
Yani hapo serikali tunaomba msaada, mtusaidie maji karibu, ili wazee wetu wapate yani kupumzika.
Shukrani sana. Malizia na majina tena.
Asante sana. Mimi naitwa Christmas Julius Kasuraheba.
Asante sana.
Asante.
Kina mama hapo hamtaki kuzungumza hata mmoja tu, au ndo mnakimbia? Ngoja niongee na mama yangu. Mama, shikamoo. Shikamoo mama.
Marahaba.
Unaitwa nani?
Wape kilisi.
Naitwa Martha.
Unaitwa Martha. Naona una tabasamu kweli kweli, baada ya kutuona sisi vijana wako.
Eh,
Na mimi napenda mama kama nyie, ni marafiki zangu sana, sababu mmeona mengi, mnajua mengi na kuna vingi vya kujifunza kutoka kwenu.
eh,
Umesikia wengine wakizungumza, wewe unasemaje?
eh. Mtusaidie maji, tunachota mbali. Maji awe karibu na sisi, angalau ngawa hapa barabarani tuwe tunachota karibu karibu.
I say
Yangu ni hapo, sina mengine zaidi.
umenyoka sana, ndio maana nikasema yani nyie wa mama na wazee, ndio maana nawakubali, mna vitu afu mmenyoka.
Eh. Eh, unasema jambo ambalo lililopo.
Lilopo afu nyie hamdanganyi, mnasema ukweli.
Hatudanganyi kwa kweli. Ya ukweli kabisa.
Nikushukuru sana mama.
Sasa inayosema yote si yapo.
Yapo na mimi nimeyaona japokuwa nimekuja leo.
Yapo kwa kweli. Eh.
Amalizie kwa majina.
Maliza kwa majina yako. Mwanzoni nilikuwa na sauti ndogo kidogo. Ongeza sauti majina.
Marita Efta Naliazi.
Rudia tena.
Marita Efta Naliazi.
Nikushukuru sana.
Haya.